Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania TOSCI Kanda ya Kusini imefanya ukaguzi wa mbegu za bustani za mbogamboga wilayani Nachingwea mapema leo kwenye maduka yote ya pembejeo wilayani humo. Ukaguzi huo umeambatana na ukaguzi wa lebo ya TOSCI kwenye mbegu ili kuhakikisha wanafuata agizo la serikali lililotolewa mwezi Januari mwaka 2025. Afisa mkaguzi Kanda ya Kusini Bwana Twaa Mkomi amewataka wafanyabiashara wote kuuza mbegu zenye lebo ya mdhibiti ubora yaani TOSCI ili kudhibiti ubora wa mbegu hizo. Ukaguzi huo unaofanyika Julai hii ni kufuatilia utekelezaji wa agizo lililotolewa na serikali kupitia Taasisi ya Udhibiti Ubora wa Mbegu Tanzania TOSCI limefikia wapi.
Leo tupo kwenye zoezi la kawaida la ukaguzi wa mbegu, hususan mbegu za bustani za mboga mboga. Tunakagua lebo kwenye mbegu za mboga mboga kufuatia agizo la serikali kupitia TOSCI kuwataka makampuni yote wabandike lebo za TOSCI kuthibitisha ubora kuanzia mwezi Januari 2025. Kwa hiyo huu ni mwezi wa saba, tunapita tunaangalia utekelezaji wa agizo lililotolewa umefikia wapi. Hapa leo tupo wilayani Nachingwea tukiwa tunakagua utekelezaji wa kutumia lebo za TOSCI kuonyesha mbegu zote zilizothibitishwa ubora ziwe zinapatikana madukani, na zile ambazo tukazozikuta bado hazijabandikwa lebo tutawataka wafanyabiashara wawasiliane na makampuni ambayo wamewaletea hizo mbegu waweze kuwabadilishia na kuwaletea mbegu zenye lebo. Hii yote ni kwa ajili ya kumkinga mkulima kama mtumiaji wa mwisho kuhakikisha anapata mbegu zilizothibitishwa ubora na TOSCI.
Tupo kwenye zoezi la ukaguzi wa mbegu. Tumekuja kuhakiki uwepo wa lebo za TOSCI. Kama tunavyojua, mbegu ndiyo pembejeo ya msingi katika kuhakikisha uzalishaji wa mazao mbalimbali. Hivyo basi, ili mkulima aweze kuzalisha, anapaswa apate mbegu bora. Mkulima atajuaje kwamba hii mbegu bora? Serikali imeweka matumizi ya lebo ili kuweza kumhakikishia mkulima anatambua au anajihakikishia ubora wa mbegu anapokuwa dukani. Kwa hiyo sasa, mkulima anapofika dukani anapaswa kutumia hii lebo ya TOSCI. Either atumie anaweza akatumia QR code kuscan hii lebo, hapo atapata uthibitisho kwamba hii mbegu imethibitishwa ubora. Lakini pia anaweza akakwaruza vocha kwa kupiga namba nyota 148 nyota 52 leli, na atachagua namba 1 mbegu, ataingiza vocha. Akishaingiza vocha atapata taarifa kamili kuhusu hii mbegu ambayo anataka kununua. Kwa hiyo sasa, kama amekuja kununua mbegu ya Chinese cabbage nchi hili, zitapaswa kuja taarifa za mbegu ya Chinese cabbage nchi hili. Tofauti na hapo, manake hiyo mbegu itakuwa ni fake.
Jina naitwa Abdalla Luyaya, ni mfanyabiashara wa pembejeo za kilimo zikiwepo viuatilifu pamoja na mbegu. Changamoto ambazo tunazipitia kwa sasa hivi, hasa kwa wakati uliopita, ni zile mbegu ambazo zilikuwa hazina zile lebo kutoka TOSCI. Lakini kwa sasa nashukuru serikali imetuletea mfumo wa hivi lebo ambazo zinatoka TOSCI. Hii lebo inamaanisha kwamba ukishaona lebo hiyo mbegu ina maana kwamba imehakikiwa na iko vizuri. Lakini zamani tulikuwa hatuna mfumo wa vile vilebo. Kwa hiyo tulikuwa tunanunua tu mbegu, ili mradi tumekuta mbegu tunanunua, lakini changamoto zake ilikuwa wakulima wakienda kuzipanda zile mbegu uotaji unakuwa ni hafifu. Na wengine utakuta wamekuwekea hii ni tanya, baadaye inakuja kutoka nyanya nyingine kabisa au mbegu nyingine kabisa. Hili ni tatizo lilikuwepo. Kwa mfumo huu ambao umeletwa sasa hivi na serikali, tunashukuru, nadhani itakuwa ni mwarobaini wa kutoa zile Mbegu za ajabu ajabu, makanjanja wale ambao walikuwa wanatumia kutuletea mbegu ambazo sio sahihi. Kwa hili mimi nipongeze serikali na kuishukuru kwamba wametuletea mfumo mzuri, na pia tunatoa tu wito kwa zile mamlaka zinazohusika hasa TOSCI wawe wanakagua mara kwa mara, wanapita madukani kukagua mara kwa mara, kwa sababu wapo wafanyabiashara ambao pia sio waadilifu, wanaweza kutumia njia hizi kupenyesha mbegu zao ambazo sio sahihi. Kwa hili ndio ambalo ningependa kushauri kwa serikali, lakini pia kwa wakulima, na ningependa kwa maana kwamba na wao pia wapewe elimu pia, kwa sababu sisi ni watu wachache tuko hapa, lakini wale maafisa ugani ambao wako vijijini wametapakaa nchi nzima, watoe elimu kwa wakulima kwamba wanapoenda dukani waangalie nini cha kununua, mbegu inatakiwa iweje, sio wanunue tu mbegu ili mradi mbegu. Na pia elimu isambae sana, kila mtu ajue hilo, ubora mbegu, imepekiwa lini. Makezi mbegu zina mambo yake yote yamewekwa pale, mbegu imepekiwa lini, ina gramu ngapi na nini, mzalishaji nani. Hata inapotokea tatizo mbegu kama yote ni rahisi kufuatilia vizuri.
Mkulima wa mboga mboga katika wilaya hii ya Nachingwea. Naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia taasisi yake hii ya TOSCI kwa kuweka lebo katika mbegu mbalimbali za kama hii Chinese, nyanya, vitunguu. Hii imetusaidia sisi wakulima, sababu hapa pana lebo ambayo sisi tukiingiza katika simu tunajua kama hii mbegu ina ubora au haina ubora, sababu inakuwa imethibitishwa na serikali, na ile ambayo haijathibitishwa maana yake humu haionyeshi. Sasa kwa kupitia hili, mimi pamoja na wakulima wenzangu tunaona kuwa tutapata kitu ambacho kilichokuwa bora.